ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, imma kalima yangu kwa wakati huu itakuwa ni mwenye kuzungumzia ama mwenye kunasihi ndugu yangu katika swala moja tu ambayo nasema, limadha naqulu kunu as-salafiyin, kwa nini tunasema we ni masalafi? Najua hapa wengi ni masalafi, wote hapa masalafi, lakini tunasisitiza swali hili au tunasisitiza maneno kama haya, huenda kuna bado wengine wana yale ndani ya nyoyo zao wamejazwa na fikra za kihizbia. Kwa hiyo tunasema hivi, limadha naqulu kunu as-salafiyin, kwa nini tunasema kuweni masalafi, tena masalafi waliokuwa katika njia ya haki, njia ya sawa sawa. Tunasema haya kwa sababu masalafi wao ndio ambao wameongoka, kwa sababu masalafi wao wameongoka, wapo katika njia iliyokuwa ya sawa katika haya maisha ya dunia na akhera. Kwa hiyo enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, innana naqulu kunu as-salafiyin lianna an-najata wal falaha fi dunya wal akhirah la takunu illa birrujui ila al-kitabi was-sunnah bifahmi salafi al-umma, sababu kuokoka na furaha katika dunia na akhira, yale mafanikio anayoyapata mja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha ya dunia na akhira hawezi kuwa isipokuwa kwa kurejea katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa ufahamu wa salafu salih alladhina zakkahumullahu wa rasuluhu, ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewatakasa wao akawasifia wao na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema was-sabiquna, na wale waliotangulia. Na as-sabiq maana salaf, as-sabiq wal mutaqaddim, yule aliyekutangulia na akawa mbele yako, huyo ndiyo salaf. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema was-sabiquna, yani masalafi al-awwaluna, wale wa mwanzo. Allah akawataja salafu wa mwanzo min al-muhajirina wal ansar, katika muhajirina na ansar, walladhina tabauhum biihsan, na wale waliowafuatia wao, hawa nao ni salafi. Kwa hiyo akayataja makundi matatu Allah subhanahu wa ta'ala katika masalafi. Makundi la kwanza katika salaf ni as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, ni wale salafi wa mwanzo katika muhajirina. Muhajirina ni kundi la kwanza ambao wametaja kwamba wao ni salafi, yao ni masalafi wametangulia. Wao walihama pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaacha mali zao, wakaacha majumba yao kwa ajili ya kwenda kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakatoka. Wal ansar ni wale waliomnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam amehama kutoka katika mji wa Makka akaelekea katika mji wa Madina. Wale waliomnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam na wakawanusuru muhajirina, wao wakaitwa kwamba wao ni ansar. Kwa hiyo hawa ni muhajirina, hawa ni ansar. Sisi humo hatumo katika makundi haya mawili, muhajirina na ansar.
Tena Allah subhanahu wa ta'ala hakutuacha sisi, akasema walladhina tabauhum bihsan, na wale waliowafuata wao kwa wema, wakafuatia wakawafuata hawa salaf wa mwanzo katika muhajirina na salaf mwanzo katika ansar. Wakaja kundi lingine wakawafuata alladhina tabauhum bihsan, wakawafuata wao kwa wema, wakafuata manhaji ile waliokuwa nayo hawa salaf, wakafuata aqida ile waliokuwa nayo hawa salaf, wakafuata ibada zao zikafungamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu hawa salaf radhiyallahu anhum. Allah amewaridhia wao, Allah amewaridhia wao kwa yale ambayo wameshikamana nayo katika manhaji yao, katika aqida yao, katika ibada zao, katika suluku zao, katika akhlaki zao, katika miamala yao pamoja na viongozi, na katika mambo yao yote yamefungamana na hawa salafu wa mwanzo katika muhajirina na ansar. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawaridhia, Allah subhanahu wa ta'ala akawaridhia, waradhu anhu, na wao wakamridhia Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa ni wenye kufungamana na mafundisho ya Allah, mafundisho aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafungamana na yale waliokuwa nayo as-sabiqun, basi na wao wakaridhia, na hawa wataridhia juu ya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa katika janna, katika mafanikio yao ya huko akhira. Wakaridhia kunako yale waliolipwa katika janna. Basi hawa ndio as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina tabauhum ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Basi fahaulai salafu as-salih, basi hao ndio salafu salih ambao mnasikia kwamba hawa ni salafu salih, humul muhajiruna wal ansar waman tabi'ahum biihsan waman arada ridha Allah, basi yule atakayehitajia ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, faliyakun ala tariqatihi au ala tariqihim, basi hawe katika njia yao. Yule anayehitajia kuwa katika ridhaa yake Allah subhanahu wa ta'ala ashikamane na njia ya hawa salaf. Wahitajia uwe katika ridhaa ya Allah, shikamana na njia ya hii da'watu salafia. Ibadullah, salafia laysat hizban, salafi sio kikundi kama vikundi vingine vilivyokuwepo. Kuna vikundi mbalimbali, kuna vikundi mbalimbali ambavyo vinajinasibisha katika dawa hii au katika Uislamu, lakini salafia laysat hizban, sio kikundi, sio nini. Kwa hiyo yakubidi kwako wewe ushikamane na dawa hii. Ibadallah, yani waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ilamu anna salafia, tambua ya kwamba salafia laysat hizban min al-ahzab, sio kikundi miongoni mwa vikundi, wala tanziman min at-tanzimat, wala sio haya mataasisi mashirika ambayo yamewekeana nidhamu zao kama mashirika mengine, bal hiya al-islam khalis, bali dawa salafia ndio Uislamu uliokuwa safi, uliotakasika, ambao amekuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallama na akawafundisha masahaba, na ndio ambao ulikuwa huo Uislamu hiya litibau lima kana alayhi Nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabi, nao ni ule Uislamu aliyokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake, na ndio Uislamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amesema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, leo nimekukamilishieni dini yenu, leo nimekukamilishieni dini yenu. Ilikuwa siku gani ya ikhwa? Naam, siku gani? Eti mzee wangu unaikumbuka siku hiyo? Jumaa. Ilikuwa siku gani mwingine? Au ilikuwa mwezi gani? Eti Abu Hudhaifa, ilikuwa siku ya Arafa, siku ya Arafa. Mwaka wa ngapi? Mwaka wa 10, ndio hivyo, akiwa Mtume swalla sallam katika hijjatul wada, hija ya kuaga, mwaka wa 10. Nadhani insha Allah, Allah akitujalia Jioni tutaangalia historia ya dawa hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, insha Allah. Omba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe. Tutaangalia historia ya dawa hii, sababu wengi sana huenda wakawa hawajui historia ya dawa hii, wakawa nadhania dawa hii ni chimbuko limekuja tu kama dawa zingine za mahizbi na makundi mbalimbali. Kwa hiyo yaoni Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah jioni baada al-maghrib tutaangalia historia ya dawa hii imeanzaje, ilikuwaje, si ndio hivyo ikhwa? Naam, insha Allah. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ilikuwa siku ya Arafa mwaka wa 10, Mtume sallallahu alaihi wasallama yupo katika hijratul wada. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hii kwamba al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba al-yawma, leo, akmaltu lakum dinakum, nimekukamilishieni kwenu nyinyi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza kwenu nyinyi neema zangu, wa raditu lakum al-islam dinan, na nikaridhia ya kwamba Uislamu ni nini? Ni dini. Hapa tunapata ubora katika Uislamu. Nani amepata hapa kwamba ndani ya Uislamu kupitia aya hii tumepata faida kwamba Uislamu huu uko hivi na hivi na hivi na hivi? Nani eti? Kanisame kwa sababu mimi wanapendelea sana katika maudhui kama hizi. Hii ni kalima lakini nimejalia kama darasa fulani hivi tu, miongoni mwa darasa ambazo wanapendelea sana tu tuwe pamoja, tushirikiane, sababu hii huwa inasaidia hata kudhibiti kwa vitu kwa baadhi ya Waislamu na watu wengine. Tumepata faida gani hata ikhwa katika hii aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam. Hapa tunapata faida tatu. Faida ngapi? Tatu ambazo zinapatikana ndani ya aya hii na ubora ambazo tunaona kwamba Uislamu kwanza ni kamili. Uislamu kwanza kamili. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni kwenu nyinyi dini yenu. Kwa dini ya Uislamu ni dini iliyokuwa kamili ambayo kaikamilisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapana shaka, hapana shaka juu ya hilo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikamilisha dini ya Uislamu. Kwa hiyo kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amekamilisha dini ya Uislamu, hahitaji nyongeza wala hahitaji nini punguzo dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dini ambayo imekamilika. Ubora mwingine tunaopata ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametimiza tama neema, ametimiza neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala kashazitimiza katika dini ya Uislamu. Neema za Allah. Sasa wewe wahitajia nini kama haujafuata dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakawa nayo masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim? Wahitajia nini wewe? Kwa nini uiache hii dini ambayo imetimia ndani mwake neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini utange tange uwe huku na huku? Kwa nini uwe ndani ya moyo wako uwe na mwenye rangi mbili? Kwa mahizbi upo, kwa masalafi upo, kwa masufi upo, we ni nani katika huu ulimwengu wewe? Neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari zimeshatimia. Kwa hiyo hapahitaji kwako wewe huwe na nyongeza yoyote ile. Hapahitaji kwako wewe huwe na nidhamu nyingine tofauti na nidhamu aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapahitaji hizbia yoyote katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dini ambayo imetimia neema zake zote. Allah Subhanahu wa Ta'ala hahitaji nyongeza, hahitaji punguzo, yahitajia kwako wewe ushikamane na yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake ridwanullahi ta'ala alaihim. Ameeleweka vizuri eh? Tena katika hii aya tunapata ya kwamba Uislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameridhia juu ya Uislamu na kwa Waislamu wake kwamba hii ndiyo dini basi, inatosha kwetu sisi. Imam Maliki akawa anasema ya kwamba wakati anateremsha hii kwamba yale yaliyokuwa katika zama wakati inateremka hii aya hayawezi kuwa yale ambayo mtu atayafanya, mfano wa maneno kama haya ya Imam Malik pamoja ambayo walifanya katika zama wakati inateremka aya hii ambayo hayakufanyika Hayawezi yakawa katika zama zetu hizi, katika zama za Imam Malik. Hayanaambie katika zama zetu hizi ambazo zimejazwa na fitna, makundi mbalimbali yamejazana. Umeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haitajia mtu kushikamana kisawasawa, akadhibiti katika dini yake, akajua ya kwamba hii dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakawa nayo salafuna saleh, basi yatosha kwetu sisi. Mtu. Kwa hiyo ni mengi sana, lakini nimepewa dakika 20 ambazo wewe ukiangalia kwamba Uislamu dawa salafia sio kikundi, bali ni dawa ambayo alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, na ni dawa ambayo mtu anapaswa aijue. Tumeangalia aya ambayo inazungumzia kwamba wasabiquna al-awwalu min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhum. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema kwamba hawa ndio waliokuwa bora, hawa ndio waliokuwa bora. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo inapatikana katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, Mtume sallallahu alaihi aliposema khairun nasi karni, watu waliokuwa bora ni wale waliokuwa katika karne zangu mimi. Nao ni akina nani? Na masahaba radhiallahu anhum. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale watakao wafuatia wao. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale watakao wafuatia wao. Kwa hiyo hawa salafu hawa ni karne zilizokuwa bora hawa. Sisi tunapaswa kushikamana na yale waliokuwa nayo hawa, wala hata hatupaswi kushikamana na zile nidhamu ambazo zimeanzishwa mwaka 1926 za Kiansaru Sunna. Pamoja sasa, Ansaru Sunna imeanzishwa mwaka 1926 kule Misri. Walioanzisha la alhamdu walikuwa katika manhaj ya salafi, akina Abdurrazzaq Mufak na wengineo walikuwa katika manhaj salafi. Lakini ilipofika mwaka 1928 zikaingia fikra za kina Sayyid Qutb, kwa sababu ikaanzishwa nidhamu ya Muslim Brotherhood. Pamoja hawa maikhwan almuslimun wakaanzisha hizo, akina Sayyid Qutb, akina Hassan al-Banna. Basi Ansaru Sunna na wao wakachukua zile fikra baada ya kuwa wamekufa wale maulama walioanzisha taasisi yao kwa wema, walikuwa wameanzisha kwa wema, wakaingiza nidhamu za ki-Ikhwan na Sayyid Qutb, Hassan al-Banna, zikaenda hivyo. Taasisi ya Ansaru Sunna ikaanzia Misri, Sudan na ikaja ikaenea, ikaja mpaka Tanzania miaka hiyo 1926 mpaka sasa hivi. Wao ndio maana unaona Ansaru Sunna ya Barahiani, Ansaru Sunna ya Barahiani nidhamu yao haina utofauti na Ansaru Sunna ya Sudan na Misri. Na maulama wametahadharisha juu ya hii aya Ansaru Sunna, mpaka al-Imam Sheikh Muqbil Al-Wadi'i anasema wa asbahu Ansaru Sunna Ansaru al-Mali katika Tuhfatul Mujib anasema basi ikawa Ansaru Sunna sio Ansaru Sunna tena, hawainusuru sunna, bali wao wanachokinusuru ni mali. Katika maneno mengine akasema hawa wakawa Ansaru Sunna sio Ansaru Sunna, bali wakawa wao ni duat bid'a, wao ni walinganizi wanaolingania katika bid'a, kwa hiyo ni Ansarul bid'a. Tena shekhe wetu hapa huwa na maneno anasema hawa ni Ansaru Sugu hawa. Pamoja Mbuka amekuja nyumbani huko Koba akasema Ansaru Sugu hawa sio Ansaru Sunna, hawa wananusuru sugu hawa. Pamoja hivyo hivyo na sisi tuna karedi juu ya haya maneno kwamba hawa wananusuru sugu, yani ile sugu ambayo imeshajaa ndani ya mioyo yao, sugu mbovu ambayo imehalifu misingi ya sunna, hawa Ansaru Sugu. Kwa hawa Ansaru Sugu ni kundi hizbi fulani hivi. Wewe ni waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tushikamane na manhaj ya salaf. So manhaj ya salaf ndiyo njia iliyo kwa sawa, na ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ametuamrisha na amesema vibaya wale watakaotoka katika njia hii. Pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Ndio hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'min, na yule atakayemwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam Kwa maana ya kwamba akashikamana na manhaji ambayo hakuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, akashikamana na njia ambayo sio ya Mtume, akashikamana na akida ambayo sio ya Mtume, akashikamana na ibada ambazo sio za Mtume, maana akazusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada zake ni ibada za wale matabligh, ibada za masufi, ibada za manswasugu, ibada za kina nani. Akashikamana na njia hii, akaachana na njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwasi, akampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kuwa tayari yeye ameshabainikiwa na uongofu, shabainikiwa na uongofu kwamba hii ndio njia iliyokuwa sahihi, hii ndio manhaj ya salaf, ndio manhaj ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, ndio manhaj ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiridhia. Kwa sababu hii manhaj salaf hatusemi kwamba ni manhaj ya watu, hapana, manhaj ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifikisha kwa masahaba, na masahaba hivyo hivyo wakafundishana mkubwa kwa mdogo, mdogo kwa mkubwa, mpaka inatufikia dawa hii ikiwa katika hali ya usalama. Kwa hiyo yule atakayemwasi Mtume akafuata manhaji ambayo hakuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kuwa tayari ameshabainikiwa na uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Waumini wa kwanza ni akina nani? Masahaba. Akafuata njia isiyokuwa ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza kule kule alikoelekea, kule kule alikoelekea, huko huko, basi nenda hivi hivi, shikamana hiyo ndio uliyokuwa nayo. Wanuslihi jahannama, na makazi yake yatakuwa katika moto wa jahannam. Fasaat masira, ubaya ulioje wa mafikiri ya mtu huyu ambaye amehalifu njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ameenda kinyume na manhaji ya masahaba radhiyallahu anhum. Saat masira, ubaya ulioje ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo enyi waja wa Allah, enyi waja waliokuwa bora, enyi masalafi, kunu as-salafiyin, kuweni masalafi kisawa sawa, tena sawa sawa. Mtu asije akawa ndani ya dawa salafia huku anafikiria zile fikra za kianswari, yes, lakini bana sasa nina, hapana, hakuna mambo kama haya. Kuwa salafi, kun salafiyan ala aljadda, kuwa salafi katika njia ya sawa sawa. Nisikuchelewesheni kwa sababu leo ni siku ya Ijumaa. Sikuchelewesheni, naona nimezidisha dakika moja, mtanisame, na hayo yanakuwa katika mapungufu ya yetu sisi, kwa sababu sisi binadamu hali yetu ni kwamba sisi ni tuna kasoro. Unaweza ukapewa dakika fulani ukawa umezidisha kwa sababu ya ule mapungufu yetu. Nenda mpaka dakika 21. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala anisamee ya kuzidisha ile dakika, kisha nimuombe shekhe wangu, mwalimu wangu mbora anisamee pia juu ya hili, na pia niwaombe na nini Waislamu juu ya jambo kama hili. Wallahi mimi ni mtu aliyekuwa dhaifu sana katika hali zote, kwa hiyo mtaniwia radhi pale nilipokukoseeni au nilipokuguseni katika hali yoyote ile, nisamee, kwa sababu mimi bado mdhaifu na ni mja ambaye ni mdhaifu sana na ni mchache katika masala ya kielimu. Japo ningemuomba pia hata shekhe wangu katika utambulisho, ile neno shekhe ile ndugu asilitumie neno shekhe, ni bado kiji mwanafunzi kidogo sana, tumie ndugu yangu, hilo hilo tu nakuomba shekhe wangu katika hilo, sababu huenda pia katika neno shekhe likaja likaniguli nikaonekana nimeshakuwa shekhe. Nakwambieni mimi bado kiji mwanafunzi kidogo, kiji mwanafunzi kidogo. Kwa hiyo pale nilipokosea kwa sababu ya udhaifu wangu na uchache wangu wa elimu, na pale nilipopatia si kwa sababu ya ujanja wangu wala si kwa sababu kwamba mimi na elimu, bali ni kwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala. La hawla lana wala quwwata illa billah. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Barakallahu fikum.